Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Vyama vya upinzani nchini Tanzania vimemkaribisha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe kujiunga na vyama hivyo baada ya kufukuzwa na chama chake tawala CCM. Membe ambaye alikuwa waziri wakati wa utawala wa awamu ya nne amekuwa akitajwa kuwa na ndoto ya kuwania urais katika uchaguzi wa baadaye mwaka huu. George Njogopa na taarifa zaidi.
Vyama hivyo vimemfungulia mlango mwanasiasa huyo ambaye anaelezwa kuwa na ushawishi ndani ya CCM na hata nje ya chama hicho tawala. Vikiweka wazi hatua ya kumkaribisha, vyama hivyo vimesema viko tayari kushirikiana na mwanasiasa huyo, hasa wakati ambako vuguvugu la kuelekea katika uchaguzi mkuu likiwa limepamba moto. Chama kikuu cha upinzani Chadema chenye historia ya kuwapokea wanasiasa wakongwe waliofukuzwa kuondoka CCM, ambao hata hivyo baadhi yao wamerejea tena CCM, kimesema mtaji wa chama chochote cha siasa ni wanachama. Kwa maana hiyo, iwapo Membe ataona yuko tayari kuingia katika chama hicho cha upinzani, anakaribishwa kwa mikono miwili. Afisa habari wa chama hicho Tumaini Makene amesema kama ilivyo kwa bahari isivyoweza kujaa maji, ndivyo ilivyo kwa chama cha siasa kutofikia ukomo wa kusajili wanachama wapya.
Hatuwezi kumzuia kwa sababu Chadema ni chama cha siasa ambacho kila siku kinaongeza wanachama wapya kwa mbinu mbalimbali, kwa njia mbalimbali, kwa wanachama wa kujiunga kwa hiari au kwa kutafutwa, mradi tu kwamba akubaliane na misingi ya Chadema, kwa maana itikadi, falsafa, misimamo, kanuni na katiba yake.
Kauli inayofanana na hiyo imetolewa pia na chama cha wananchi CUF kilichoongeza kwamba iwapo mwanasiasa huyo ataamua kujiunga na chama hicho atapokelewa kama mwanachama mpya. Mkurugenzi wa habari, uenezi na mawasiliano ya umma wa chama hicho Mohamed Ngulangwa, hata hivyo, amesema kwamba iwapo ndoto ya Membe kuwania urais kupitia chama hicho, basi itapaswa kuzingatia mambo kadhaa.
Chama cha Wananchi CUF kina taratibu na kanuni zinazoelekeza namna ya kuwapata wagombea wa nafasi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wagombea wa nafasi ya urais. Kwa hiyo taratibu za kupata mgombea wa urais zitafuatwa, na endapo Membe atakuwa ni miongoni mwa watakaokuwa labda wanahitaji nafasi hiyo, wanachama na wale wenye mamlaka ya kufanya maamuzi wataamua wakijiridhisha kwamba Membe atakuwa ameiva kiasi.
Membe alifukuzwa wanachama na chama chake tawala CCM mwishoni mwa wiki katika kile kilichoelezwa kwamba ni utovu wa nidhamu. Hata hivyo, mwenyewe amesikika akisema kwamba sababu ya kutimuliwa kwake ni ndoto yake ya kutaka kuwania urais. Amekaririwa kwamba pamoja na kufukuzwa na chama hicho bado ataendelea kushikilia ndoto yake na kusisitiza kwamba matumaini yake bado yako hai. Membe anakuwa mwanasiasa wa kwanza katika miaka hivi karibuni kutimuliwa na chama chake, na kutimuliwa kwake kunakuja katika wakati ambako joto la kuelekea katika uchaguzi mkuu likianza kupanda kwa vyama vyote vya siasa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Nam, asante George Njogopa. Tubaki bado katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Zoezi la uandikishaji wapiga kura linaendelea Unguja baada ya kukamilika kisiwani Pemba huko Zanzibar, lakini kwa changamoto kubwa. Baadhi ya raia kisiwani Unguja wamesema wanashindwa kupata vitambulisho vya kupigia kura kutokana na kukosa vitambulisho vya ukaazi vinavyotumika kuhuisha taarifa zao kwenye daftari la wapiga kura. Mifumo ya kidijitali inayotumika pia ni changamoto nyingine katika shughuli nzima ya uandikishaji wa wapiga kura. Na zaidi juu ya hilo basi, muda mfupi uliopita nimezungumza na Salim Said, mwandishi habari na mchambuzi wa masuala ya kisiasa aliyeko Unguja, na kwanza anaelezea tathmini yake juu ya zoezi hilo.
Naliona linavyokwenda ni shaghla baghla. Watu wengi sana wanalalamika hawapati vitambulisho, kwa maana hiyo hawataweza kujiandikisha. Mimi mwenyewe sijakipata, wana wa familia yangu ambao wanakaa Zanzibar, lakini wengine wamekuwa na mara moja tu Dar es Salaam, wamekuja hii leo hii asubuhi, wakati huku kumetangaziwa ni kuja kuchukua vitambulisho vyao vya picha ya Zanzibar, nao wamefika wanaambiwa, oh, mashine hazifanyi kazi, kwa hivyo mtatangaziwa siku nyingine.
Sasa labda tuzungumzie tatizo.
Lakini
Tatizo liko wapi? Kwa sababu hizi habari kwamba watu wengi taarifa zao hazionekani katika daftari la uandikishaji wapiga kura kwa kukosa vitambulisho vya ukaazi, vitambulisho vyenyewe bado hawajapokea. Watu wapo katikati, kwa sababu upande wa vitambulisho hawasaidiki, upande wa kujiandikisha hawasaidiki. Sasa kuwe na suluhisho gani hapa?
kwa kweli suluhisho ni Ni kutengenezwa upya mfumo, kwa sababu unaweza kuwa hata ukaona jina lako ukaenda kwenye kitambulisho ukaambiwa hukikuti, wengine wanakuta jina lake halipo, unaambiwa baadaye uende wilayani. Ukienda wilayani nakwambia njoo kesho. Kwa mfano kama mimi nakaa kilomita karibu 15 kutoka ofisi ya wilaya, nishakwenda mara moja, nimeambiwa baadaye. Kwa maana hiyo, kwa kila pahala utakuta malalamiko, malalamiko. Suluhisho ni kukaa kimya upya na kuhakikisha kwamba kwanza Wazanzibari wote wanapata vitambulisho vyao kama Rais alivyoahidi Dr. Shein, halafu baadaye ndio unaandikisha wapiga kura. Sio hivyo mtu madhali anayo stakabadhi na imo namba ya kadi yake, kitambulisho hakionekani, basi ile namba ya stakabadhi hiyo inatosheleza kupata haki yake ya kupiga kura.
Salim Saidi, idara yenyewe vitambulisho inasema nini? Kuna kitu chochote walichokisema hadi sasa hivi kwa sababu ya tatizo ama changamoto kubwa hii inayoonekana?
Taarifa zinazotolewa tunaambiwa tunakwenda vizuri, lakini makamu wa pili wa rais mwenyewe kasema lipo tatizo, na Dr. Shein kasema kwamba kutahakikishwa kila mtu anapata, lakini kutoa kauli za kwamba watu watapata na wakati hawapati ni vitu viwili tofauti.
Tuliangalia hili tatizo lingine la kutofanya kazi kwa mfumo wa kidijitali unaotumika kuandikisha wapiga kura, kwa sababu ni tatizo ambalo pia limejitokeza, mifumo inafeli. Linaleta changamoto gani ama serikali inaweza kukabiliana nalo kivipi?
Mfumo wa dijitali unataka uwe na watu qualified wanajua kuoperate zile system, halafu wakati huo huo uwe na watu wanaweza kuripea haraka sana zile mashine. Kinachoonekana ni kwamba hao operators wenyewe wamekuwa kama wanacheza na zile mashine kwa bahati nasibu, hajui nikibonyeza wapi napata nini, kitu kama hivi. Na inaelekea labda ile storage yenyewe iliyofanywa haikuwa na mfumo wa kisayansi na kiteknolojia ya hivi sasa.
Nam ni Salim Saidi, mwandishi habari na mchambuzi wa masuala ya kisiasa aliyeko Unguja visiwani Zanzibar. Kwa mara ya kwanza kabisa tangu kuanzishwa kwa operesheni kabambe dhidi ya waasi kutoka Uganda ADF katika eneo la Beni Oktoba mwaka jana, waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anatembelea eneo hilo ambako waasi wa ADF licha ya operesheni zinazolenga kuwatokomeza wanaendelea kuwaua raia. Katika wilaya ya Beni, waziri huyo alizuru maeneo ambayo awali yalikuwa yanakaliwa na ADF na sasa yako mikononi mwa jeshi la serikali. John Kanyunyu na ripoti kamili kutoka Beni.
Akizungumza na wakazi aliyokutana nao katika barabara inayotoka Mbau kwenda Kamango, kilomita 35 hivi kaskazini mashariki ya mji wa Beni, Waziri Ngoy Mukena alisema kuwa eneo hilo ambalo awali lilijulikana kama eneo la kifo kwa sasa linaitwa eneo la uzima.
Triangle de la mort devient le triangle de la vie.
Eneo la kifo linaitwa kwa sasa eneo la uzima.
Correctement ces points qui étaient leurs points stratégiques, ça doit devenir pour nous occuper correctement ces points qui étaient leurs points stratégiques, ça doit devenir pour nous notre point stratégique.
Tunapaswa kulidhibiti kikamilifu eneo hili lililokuwa eneo lao kubwa la kimikakati na kulifanya eneo hili kuwa eneo letu la kimikakati, na tunapaswa kujenga makambi mengi hapa.
Il faut plusieurs casernes ici.
Waziri wa ulinzi anawasili Beni wakati majeshi ya serikali kupitia kitengo chake cha ujenzi kimekuwa kikifanyia ukarabati barabara mbalimbali zinazoelekea kwenye mashamba ya wakazi, mashamba ambayo yako pembezoni mwa mbuga ya wanyama ya Virunga na ambayo taasisi ya serikali ya Kongo inayohusika na ulinzi wa mazingira ICCN imekuwa ikidai kwamba ni mbuga ya wanyama pale likizuia wakulima kuzuru maeneo husika. Hivi karibuni ICCN iliamuru mashine za kijeshi za kufanyia barabara ukarabati kuondoka katika eneo linaloitwa Mayangos, jambo lililowakasirisha wakulima ambao wanadhani kwamba hatua ya ICCN huenda ikawa na madhara, kwani ADF huenda wakarudi tena kuyadhibiti mashamba yao baada ya kufurushwa kutoka huko na majeshi ya serikali. Akizungumza na wawakilishi wa wakulima hao, Waziri Ngoy Mukena aliwaahidi kwamba watarudi katika mashamba yao na kwamba mafundi wa kijeshi wanaofanyia ukarabati barabara hizo wataendelea na kazi zao.
Kama wa askari hawapite kufanya patrouille mixte police MONUSCO FARDC, itakuwa nguvu. Mimi nasema kama nini, walimaji mutalima.
Shughuli za kufanyia ukarabati barabara katika barabara za Mbau Kamango pamoja na Beni Kididiwe yaani Mayangos zikiwa zinaendelea sambamba na operesheni za kijeshi. Wakazi wanaotumia barabara hizo wanaonyesha yao furaha pale wakiwaomba wanajeshi kuwalindia usalama ipasavyo.
Njia iko mzuri kwanja, mimi natoka kuvendi sasa hivi, batuchunge tu mzuri.
Kazi mimi natumika inaenda mzuri kabisa, barabara natengenezewa mzuri kabisa, bafa mzuri kabisa, naomba merci.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.